Salimu mtazamaji wa Maelezo TV, karibu katika kipindi cha Kurasa za Msemaji. Lakini kabla ya kuendelea nikuulize, je, unafuata yale maagizo, taratibu na kanuni za wataalamu wa afya kuhusiana na kujikinga na janga la korona? Ni vile kuvaa barakoa kwenye mkusanyiko wa watu wengi, kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka pamoja na sabuni. Kwa kufanya hivyo tutaweza kukabiliana na ugonjwa huu. Naam, kwa leo tunayo posti ya msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi katika ukurasa wake rasmi wa Facebook, ambapo ameonyesha jinsi serikali ambavyo ikiahidi inatekeleza. Mtazamaji, mnamo Machi 24 mwaka huu zilitangazwa nafasi za madaktari sekta ya afya. Wakasema wachangamkie fursa, na hakika walochangamkia fursa sasa ni kwamba wameitwa kazini. Watu hao ambao wamechaguliwa 610 wanapaswa kuripoti katika vituo vyao vya kazi walivyopangiwa katika halmashauri mbalimbali nchini kuanzia tarehe 11 Mei 2020 hadi tarehe 25 Mei 2020. Ni kuanzia leo mpaka tarehe 25 Mei. Na bila kufanya hivyo, tangazo hili linasema kwamba nafasi hizo zitajazwa na watu wengine. Kwa hiyo kama una ndugu hajajua taarifa hii, ni vema ukamtaarifu akaweza kufanya hivyo mapema. Sergeant Mvande anasema hongera kwa kutoa ajira. Gervas Felix Kisonga anasema haya wasomi kazi kwenu, ajira hizo zimetoka. Abel Moffat anasema kila la heri. Taufik Arif anasema Mohamed Atik time to shine. Michael China anasema ameweka huyu tangazo hili pia la kazi, anasema majina haya hapa, ambayo ilikuwa ni siku hiyo ya Ijumaa ambayo ilikuwa imetangaza hayo majina 610 waliopangiwa vituo vya kazi, ajira za afya. Jacob Joel Ndimwa anasema Mungu watangulie wapambanaji wetu madaktari katika vita hii ya dunia ya korona. Huyu Jacob mwenyewe amewakumbuka madaktari na kuwaombea kwa Mungu hasa katika kipindi hiki cha korona. Jackson Kamponyas anasema Mungu awatangulie katika kipindi hiki. FB Kifimbocheza mzee anasema madaktari ndo wanajeshi kwa sasa duniani. Tunawatakia afya njema katika mapambano dhidi ya COVID-19. Dennis Joseph Ijumba anasema barikiwa nyote, ndo wakati wenu, kapambaneni. Sara Bandi anasema asante sana. Anatoa shukrani zake kwa serikali katika kutoa hizi ajira kwa madaktari sekta ya afya kwenda kuhudumia hospitali mbalimbali hapa nchini. Kwa ufupi ni kwamba mtazamaji wa Maelezo TV, hili ni agizo ambalo lilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mnamo tarehe 20 Februari mwaka huu 2020 alipokuwa akiongea na madaktari. Aliahidi kwamba atawaongezea wahudumu katika sekta ya afya, na leo hii limetimia. Ni habari njema hasa kwa mtu yule ambaye amekaa kwa kipindi kirefu bila ajira. Leo hii amefanikiwa kupata ajira. Hongereni sana kwa nyote mlioitwa katika ajira mpya, na washauri kwamba msifanye kuchelewa ili nafasi zenu zisizibwe na watu wengine. Mimi ni Adelina John Bosco, tukutane tena wakati mwingine.